BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kama ilivyo kawaida ya dunia katika zoezi zima la kupambana na dawa za kulevya, na Jeshi la Polisi Tanzania limeona ipo haja ya kuanzisha operation maalum ya kupambana na dawa za kulevya. Na katika operation hii tumeichagua mikoa maalum ambayo iko eneo la ukanda huu wa bahari, tunasema eneo la mwambao, ili kuona kwamba tunadhibiti vipi katika eneo hili kwanza, kama ni pilot project. Kwa hali hiyo tumeona kwamba katika operation hii sasa tufanye operation kwa kipindi maalum, halafu tujipime, tuangalie mafanikio, kama kuna changamoto ambazo tumekumbana nazo katika kuendesha operation hii. Mtakumbuka kwamba tulikutana hapa tukasema kwamba tunataka kufanya operation kabambe ambayo tulipa jina la Nyangumi. Operation hii ilianza tarehe 20 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu. Na operation hii imejikita zaidi katika mikoa ifuatayo: mikoa ya kanda maalum Dar es Salaam, Tanga, Pwani, mkoa wa kipolisi Rufiji, Lindi, Mtwara, Mjini Magharibi na Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba na kuishia Kusini Pemba. Tumefanya zoezi hili la operation ambalo tunasema endelevu, lakini kwanza kwa kipindi hichi wastani kama karibu kipindi cha mwezi mmoja, tunasema kuna haja ya kujipima wapi tumefikia na kuangalia kama kuna mafanikio au kuna changamoto nyingi zaidi zimetawala katika operation hii. Lakini katika tathmini tukaona kwamba kuna mafanikio kwa kiasi fulani. Sasa ni vyema nikasema nikayataja mafanikio ambayo tumeyapata katika operation hii ili tuongeza kasi ya kupambana kwa kipindi kijacho. Yafuatayo haya ni mafanikio ambayo tumepata, na katika operation hii tumekamata dawa za kulevya aina tatu. Tumekamata heroin, tukakamata bangi, tukakamata na mirungi. Katika dawa hizi zote hizi tumefanikiwa kukamata kesi 237, ambapo heroin tulikuwa na kesi 26, tunazo kesi 26, bangi tuna kesi 209 na mirungi tuna kesi 2. Kwa upande wa heroin tumekamata heroin zenye uzito wa kilo 16 na gramu 142, na mirungi tumekamata kilo 18, wakati bangi tumekamata kilo 602 na gramu 422. Kwa jumla hii, kwa mchanganuo huo, uzito wa dawa za kulevya tulizokamata kwa ujumla wake ni kilogramu 636.564. Lakini pia tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao walijihusisha katika biashara hii ya dawa za kulevya. Watuhumiwa hawa jumla yao ni 326 kwa mchanganuo ufuatao. Kwa upande wa wanawake tulikamata watuhumiwa 44 na wanaume tumekamata watuhumiwa 282. Mchanganuo wa wanawake na wanaume kufuatana na dawa za kulevya zile ambazo nimezitaja aina tatu.
Kwa upande wa heroin, wanawake ambao tumewakamata alikuwa ni mmoja, wanaume 28. Bangi wanawake walikuwa 43, wakati wanaume 249. Kwa upande wa mirungi hatuna mwanamke, lakini tuna wanaume watano. Kwa hiyo tumekamata jumla ya wanaume na wanawake waliojihusisha katika dawa za kulevya 326. Haya ni mafanikio pamoja na changamoto kadhaa ambazo tumekutana nazo, lakini nasema zoezi hili endelevu. Na kwa hali hiyo basi, naomba nitoe wito kwa wananchi kwamba tunaomba mashirikiano ya dhati kama jeshi la polisi ili tuweze kubaini, kuwafichua wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya pamoja na wahalifu wengine wa makosa mbalimbali.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.